Mtazamaji wa Jibu News TV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG King'ongo hapa jijini Dar es Salaam. Kanisa hili liko chini ya mtumishi wa Mungu mchungaji na mwangalizi huyu wa mchungaji Frank Mtui, ambapo siku ya leo kumekuwa na ibada maalum ya uzinduzi wa kitabu ambacho amekiandika, na kama ambavyo umeshuhudia tukio hili limerushwa kupitia Jibu News TV, nasi tumepiga kambi mahali hapa ili kuhakikisha kwamba basi wanakifahamu kila ambacho kinakuwa kinajiri kutoka katika kanisa hili ambalo liko hapa eneo la King'ongo katika jiji hili la Dar es Salaam. Na tunakwenda sasa kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili atuambie maudhui ya kitabu hiki, lakini kila ambacho kimemsukuma yeye kuandika kitabu hiki, lakini pia anatoa wito gani kwa watu wengine ambao bado hawajawa na mwamko wa uandishi wa vitabu. Tafadhali sana tumsikilize mchungaji Mtui akizungumza nawe.
Ndugu mwandishi wa habari, ninamshukuru Mungu sana kwa siku njema ya leo na pia huduma hii ya Jibu TV. Kwa kweli siku hii ya leo ni siku ambayo tuliitamani sana, na kusudi la siku hii ya leo ilikuwa kuzindua kitabu hiki cha kazi na huduma za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Limekuwa ni hitaji kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi kumekuwa na changamoto na imani nyingi, na wakati mwingine watu wametumia sana akili zao nje ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa nikawa na mzigo kuona jinsi ambavyo neno la Mungu linapata tafsiri potofu huko nje, na kibaya zaidi ni watu kuto kuelewa kile ambacho maandiko yanasema. Basi nikaona niandike. Kwa nimechukua maandiko ya Biblia. Biblia inasema nini kuhusu Roho Mtakatifu, na kile ambacho mimi nimekiishi na kukiona kupitia maandiko yale, ndio maana nikaandika sasa ili kutoa fundisho. Roho Mtakatifu ni nani? Kazi na huduma zake ndani ya kanisa ni nini? Na kanisa ni nini? Kwa maana kanisa, kwa ile tafsiri nzuri ya Biblia, ni hao walioamini, walioitwa kutoka nje, walioamini. Na ukisikia Roho Mtakatifu anaishi ndani ya kanisa, anaishi ndani ya mtu aliyeamini. Na lengo ni hilo, ili mtu aweze kuelewa thamani ya Roho Mtakatifu na kazi zake, aweze kuwa na kiu na tamaa ya kumpata ili aweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mwandishi wa habari, ni kweli sisi kama watumishi wa Mungu, yako mambo mengi sana ambayo Mungu ameweka ndani ya mioyo yetu mara baada ya kutuita kama watumishi wake. Lakini mara nyingi mtu mmoja akasema, angalia usije ukafa na vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako vikapotea. Ukiviweka kwenye maandishi, vizazi na vizazi vitapata fundisho au vitasaidiwa na hilo jambo. Na msukumo ukawa mkubwa kwa ajili ya hilo jambo. Lakini pia ninamshukuru Mungu sana kwa ajili, kwanza kabisa, familia yangu, mke wangu na wanangu wamenisupport sana kwa kuniombea na kunishauri. Lakini baraza langu la wazee wa kanisa ni watu wa mstari wa mbele ambao pia wamekuwa wakiona jinsi ambavyo ninafundisha kwa series. Wasema, mchungaji, haya mambo yangetakiwa kuwa kwenye maandishi, yangetusaidia. Lakini pia familia ya mwenye kampuni hii ya uchapaji Mr. Nestor Mapunda, naye ni mmoja wa watu ambao wamenitia moyo sana katika kufanya kazi hii, na kampuni yake imefanya kazi yangu kwa msaada mkubwa sana, nikaweza kumudu gharama. Na tatu ni kanisa pia, shirika mmoja mmoja wamekuwa wakifuatilia mafundisho yangu na wameyatamani na kuyapenda sana, na wengi wao wakawa wananitia moyo kwamba mchungaji, ni vizuri ukaweka kwenye maandishi ili hata mtu akisafiri awe na ujumbe. Hata ukifuatilia jumbe za kanisa letu kwenye YouTube unaweza ukapata, ukiandika tu King'ongo Spiritual Center inatokea, na ikitokea unaweza kufuatilia jumbe ambazo ninafundisha. Unaweza kuhakikisha hicho ninachosema kwenye kitabu husika. Kwa hiyo nimekuwa na hizo hali ambazo zimesababisha mimi kuingia kwenye uandishi wa vitabu.